Bwana, sio kila kitu kinahitaji elimu kubwa ya kompyuta na teknolojia ili uweze kujilinda na matapeli wa mtandaoni. Kuna hatua nyingine ambazo hazihitaji elimu yoyote zaidi ya kuwa msikivu na kufata ushauri ambao unaambiwa. Teknolojia ya mtandao inakuwa kwa kasi sana. Sasa ni wajibu wako wewe kuweza kuchukua hatua, kujifunza ili kujilinda na kujiweka salama mtandaoni dhidi ya matapeli. Sasa leo nimekuletea aina 6 ya password ambazo haupaswi kabisa kuzitumia kwenye simu, kwani kufanya hivyo ni kujiweka rehani dhidi ya matapeli wa mtandao. Aina ya kwanza ni password za namba za kawaida. Aisee, watu wengi sana wanatumia namba za kawaida kama password zao za akaunti zao za simu. Hii ni hatari sana. Unakuta mtu anatumia namba ya kawaida, mtu anaamua anaandika 1 2 3 hadi ngapi, au unakuta mtu anaandika 0 0 0, alafu upo comfortable kabisa kwamba hela yangu iko sehemu salama. My dear, haupo salama hata kidogo. Hiyo namba haihitaji hata sekunde moja kuweza kufikiria na mtu kuingia akaunti yoyote. Namba hizi ni rahisi mno kuzikadiria kwa matapeli. My dear, kama we ni mmoja ya watu ambao wanatumia namba za kawaida kama password zao za simu, tafadhali sana badilisha haraka mno. Lakini pia kwenye hizi namba za kawaida ni pamoja pia na namba za tarehe za kuzaliwa. Ishakuwa kama kawaida, mtu anatumia mwaka wa kuzaliwa kama namba yake ya siri. Ni rahisi mno. Yaani hiyo umejiweka hatarini sana. Muda wowote na wakati wowote tegemea tukio kubwa. Utapigwa tukio na hutaamini kitakachokukuta. So make sure unatoa hizo namba za kawaida ulizoziweka kama password na uweke password strong. Aina ya tatu ni password za maneno ambayo ni rahisi kubuniwa. Mfano maneno kama jina lako halisi, lakini pia maneno kama jina la timu yako. Kwa vile ni shabiki wa Simba, basi mtu anaamua kuweka password jina la Simba. Au mtu anaamua kuweka Yanga kama password. Unaamua kuweka Manchester United kama password au Madrid kama password. Lakini pia maneno kama jina la mpenzi wako. Kwa vile sasa unampenda sana, unaamua kuweka jina lake kama password ya akaunti yako. Lakini pia maneno kama jina la mzazi wako. Haijalishi unampenda kiasi gani mzazi, lakini haimaanishi ndo uweke jina lake kama password ya akaunti yako. Kwa nini? Kwa sababu haya majina pia ni rahisi sana kubuniwa. Aina ya nne ni password za maneno maarufu. Mfano neno kama I love you, fuck you, maneno kama welcome, maneno kama princess na maneno mengine ambayo ni maarufu na yanatamkwa sana na watu wengi. Maneno haya ni hatari kwa sababu ni rahisi pia kukadiriwa na mtu kuweza kukuibia. Ukimpenda mtu haimaanishi password yako ndo uweke neno I love you. Hapana. Una haki ya kutunza usalama wa fedha zako kwa kuweka password strong bila kujali hisia zako. Lakini aina ya nne ni password za maneno ya dini. Maneno ya dini, mfano neno kama God, Allah, neno kama ishara, maneno kama Jesus Christ. Haya ni maneno pia ambayo yamekuwa yakitumiwa na wengi sana kama password, akiamini kwamba anaonesha hisia zake za kuzama kwenye dini fulani. Hapana, haiko sawa. Haijalishi unasali kiasi gani, unaswali kiasi gani, unampenda Mungu kiasi gani, unampenda Allah kiasi gani, lakini sio uweke maneno ya aina hii kama password ya akaunti yako. Aina ya tano ya password ni password za namba ya simu au gari. Pia hii wanafanya wengi sana, na asilimia kubwa sana wengi wanatumia namba za simu kama password. Unakopi namba yako ya simu kama ilivyo, unaiweka kwenye sehemu ya password. So mtu akiwa na namba yako tu ya simu, maana yake anaweza kukadiria na kuiweka ile namba kama ilivyo na akaweza kuharass akaunti yako. Lakini pia watu wengi kwa vile amenunua gari kwa mara ya kwanza, basi ile namba ya gari anaamua kuiweka kama password. Hiyo kitu haipo sawa hata kidogo. Namba ya gari pia ni rahisi sana. Mtu anaweza kadiria au kaona gari akachukua namba akajaribu tu kwenda kuweka kama namba ya siri kwenye account na akaweza kufanikiwa. So bado haupo salama.
Tena upo hatarini sana sana sana, kwa sababu hizi namba za simu na namba za gari imekuwa ni kawaida. Ni rahisi sana, ni rahisi sana kuibiwa ukiwa unatumia password za aina hii. Aina ya sita ya password ni password za majina ya miji mikubwa, miji mikubwa au miji maarufu. Mfano kuna Dar es Salaam, kuna mji kama New York City, London UK, Johannesburg. Hii ni miji ambayo ni very popular, ni famous na sidhani kama kuna mtu ambao haijui miji hii. Ni miji maarufu ambayo asilimia kubwa watu wanaifahamu na anaweza kutumia trick hiyo kujaribu kuweka mji mmoja baada ya mwingine kama password. Na kama ukiwa unatumia aina hii ya password, manake tayari utakuwa ushaibiwa. The rest itakuwa ni history na kulia. So hizi ni aina sita ya password ambazo hupaswi kabisa kuzitumia kwenye simu yako. Na hiki tunachokisema sio kwamba hakipo. Hiki tunachokiongea kipo na watu wameshapitia, watu wamelia kila siku. Shida ni kwamba tunasubiri hadi tukio litukute ndio tuchukue hatua. Sometimes tujifunze kuchukua hatua, tujifunze kujilinda kabla ya kukutwa na tukio. So cha kukushauri hapa, make sure kama unatumia aina hizo za password ambazo tumeziangalia, unabadilisha. Na unabadilisha nini? Make sure unaweka strong, very very strong password ambayo sio rahisi mtu kuikadiria au hata kuifikiria. Unawekaje hiyo password na unaitoa wapi? Inakuwa aina gani ya password? Make sure haukosi posti ijayo. Posti ijayo ndio tutazungumzia na tutajadili sana aina ya password ya kuweka ili usiweze kutapeliwa au isiwe rahisi kutapeliwa na matapeli mtandaoni. Cha kufanya, hakikisha umesubscribe, lakini pia umebonyeza alama ya kengele ili usipitwe na hiyo posti ijayo ya kuelimisha sasa na kuangalia namna ya kutengeneza strong password ili usiweze kuibiwa. Fanya hivyo, chukua hatua kabla hujakutana na tukio, ili mwisho wa siku usije kujilaumu na kulia kama wenzetu wa LBL. Asante kwa kulink up na mimi kupitia channel hii ya Kipato Digital TZ. Tukutane posti ijayo.